Kwa nini serikali tumeanza kununua mashine za kuprocess chai? Kwanza, hii dhana ya kwamba chai ya Tanzania hainyweki duniani ni uongo. Na kuanzia leo DG na mwenyekiti wa bodi na wadau, hiyo hoja msije nayo kwangu. Because I've done my own research, nimetuma watu wangu, watu wanataka chai ya Tanzania, lakini wanataka chai bora, sio makapi. Sasa nyinyi mnaua crop kuanzia shambani, hamweki mbolea, hamfanyi nini, what do you expect? Halafu mnasema unajua chai ya Tanzania haina ubora. Mtu hajawahi kubadilisha hata conveyor belt ya kiwanda chake miaka 15 20, anaiunga kwa sindano, alafu ikiunderperform efficiency ya kiwanda iko chini, unabebesha costs. We cannot go on like this. Mimi nakuwa mkweli, eh? Yapo matatizo ya kwetu si serikali. Ya kwetu serikali. That's why serikali imeamua kuunganisha TASHTIDA na bodi ya nini? Chai. Tunabadilisha muundo wa bodi. Hii traditional ya kujiita mimi bodi regulator, nimekuja hapa, hiyo biashara is gone. Hiyo imekwisha. Ni jukumu la bodi ku protect its industry, ni jukumu la bodi kuhakikisha kuwa linasaidia kufacilitate trade. Nimemwambia mkurugenzi wa bodi, ni jukumu la serikali kuhakikisha wakulima wanakuwa certified badala ya huu mzigo kuwaachia viwanda peke yake. Ni jukumu letu sisi serikali. They have to do that job. Hiyo gharama asiibebe mkulima wala asiibebe mnunuzi wa chai, waibebe wao, kwa sababu dunia imebadilika, ina mahitaji maalum. Hatuwezi kuendelea kuiendesha sekta ya chai kwa utaratibu ule ule wa zamani. Sasa hivi tume ya umwagiliaji inaendelea kufanya hizo feasibility study na detailed design ya maeneo mengi ya chai. We will support even estate kwa ajili ya kuweka irrigation scheme. Tutawasupport. Mimi niko tayari estate ije iseme nimeshafanya design na kila kitu. This is my study. Mimi na wakulima wangu, naombeni serikali mtusaidie kutuwekea miundombinu ya umwagiliaji. We will do that. Export yetu ya chai ukichukua 21 22 mpaka 23 24 tumepoteza jumla ya dola milioni 9. Tumetoka dola milioni 34 export kwenda dola milioni 25. Volume yetu imeshuka kutoka tani 23,000 mpaka tani 18,000. Tumepoteza tani 5,000 na 9 million dollar on our export. Nikiangalia 24 25 naona kidogo kuna growth ya volume. Lakini hii sekta imekuwa hapa hapa kwa muda mrefu. Tumefanya mabadiliko kwenye treaty. Ile mambo ya wadau kuichangia treaty, biashara inakufa. Serikali itapeleka fedha ya bajeti na treaty itakuwa ni chini ya TARI, kama kituo kingine chochote cha mahindi, cha mpunga, cha nyanya, cha vitunguu kinavyofanya utafiti. Treaty ndio atafanya namna hiyo. Kwa hiyo kuanzia sasa treaty itasimamiwa na serikali na itapelekewa bajeti yake na serikali kuanzia mwaka ujao wa fedha. Tumeamua kuanza kununua viwanda kama wizara ili kumbadilisha mkulima, na tumeshanunua kiwanda kimoja na nimewaagiza hao wanunue vingine vitatu ambavyo tutavifunga kuwa viwanda vya wakulima wadogo, ili wakulima wadogo watoke kuuza majani wauze nini? Chai nyeusi. Watu wengi wanaona hili jambo ni la muujiza, lakini linawezekana. Miaka 4 iliyopita nilitangaza kuanzisha benki ya ushirika. Watu waliniona chizi kabisa. Tarehe 28 tunazindua benki ya ushirika.